Gentlemen, hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Finally, Rigathi Gachagua ametoa majina ya watu ambao walihusika kwenye kifo cha Johana Ng'eno ambaye aliaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege. Sitaki kuwataja, nataka nikuwekee video yenyewe namna ambavyo Gachagua anaeleza mwanzo hadi mwisho, namna ambavyo mipango yote ilipangwa ili kuhakikisha ya kwamba Johana Ng'eno ameuawa. Na hii ni kitu ambacho kinaendelea katika hii nchi yetu ya Kenya. Iwapo uko maarufu sana, kuuawa kwa njia ya ndege inakaa rahisi sana. Kwa hivyo sitaki kuongea mengi, moja kwa moja nataka nikuwekee video yenyewe usikie namna ambavyo Gachagua mwenyewe anaeleza namna ambavyo Johana Ng'eno ambaye alikuwa ni MP, na namna ambavyo aliuawa, kifo chake kilipangwa na yeye mwisho wa siku akauawa. Angalia namna ambavyo Gachagua anaeleza.
Mama ako na shida, Ng'eno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ng'eno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Johana Ng'eno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu kabisa. Pia mama ako na maswali, anasema, "Riggy G, nisaidie, ningetaka kujua nini iliua mtoto wangu." Na mimi nimemwambia mama, niko na maneno, niko na habari, na tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia. Na nilisema ya kwamba hiyo ajali ya ndege tuko na maswali, kwa sababu Johana Ng'eno alikuwa pale Endebess, akawachwa hapo, ndege ikaenda kukunywa mafuta Eldoret. Kufika pale Eldoret saa 8, mafuta ingine ilitolewa Lodwar na sio ile halali ya KAA. Huyo driver alileta hiyo mafuta akakamatwa na watu ya KRA. Simu ikakuja kalikali kutoka Nairobi, akawachiliwa. Hiyo ndege ikaweka hiyo mafuta, ndio ikaenda ikaanguka. Sisi tunataka ile CCTV wakati hiyo ndege ilienda kukunywa mafuta, hiyo CCTV iko itolewe, tujue huyu driver ni nani, nani alipiga simu akawachiliwa. Pia tunataka kujua ni kwa nini wale wakubwa wote wa Kenya Airports Authority walifutwa kwa sababu ya hiyo maneno, ndio wasiulize maswali. Hayo maneno tutafuatilia, si ndio? Na sisi tunasema kifo ya Ng'eno hawezi chunguzwa na DCI, hawezi chunguzwa na Murkomen. Hawa watu akina Murkomen, they are also suspects kwa hii maneno, na kwa hivyo hawezi simamia uchunguzi. Tunataka kumwambia William Ruto, kama uko clean kwa hii maneno, ualike Scotland Yard ya United Kingdom ama FBI kutoka Marekani, wakuje wafanye uchunguzi kamili, tujue hiyo mafuta ilitoka Lodwar, ilitumwa na nani? Nani alipiga simu huyo driver alikuja na hiyo mafuta ya ndege aachiliwe? Kwa nini watu ya Kenya Airports Authority wale walikuwa wanasimamia wakati huo walifutwa kazi? Hii CCTV ya hiyo saa 1 hiyo ndege ilikaa hapo, tungetaka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima na tutaendelea kufuatilia, na mimi nataka kuhakikishia nyinyi vile nimehakikishia mama, hata kama hiyo maswali haitajibiwa wakati ya serikali hii, mwaka ujao nikichaguliwa nikuwe president wa Kenya, nitaweka uchunguzi kamili, na wale ambaye wanaweza kuwa walihusika watafika kotini. Na nimewahakikishia huyu mama nitamtafutia haki na familia yake, na pia nitatafutia watu ya Dikirr haki. Tunataka kujua. Tangu isemekane nitafika hapa, mama amesumbuliwa sana. Alikuwa anaambiwa aende Nairobi ndio nisimkute hapa. Huyu mama akasema ataningoja, kwa sababu tangu Johana Ng'eno azikwe hakuna mtu amerudi hapa. Wameanza kumtafuta saa ile wamesikia Riggy G anakuja. Amekuwa hapa anahangaika. Tunapoongea mtoto wake ako hospitali Eldoret.
Amefungiwa huko, ako na bili ya 1.8 million. Hakuna mtu ya serikali amemsaidia. William Ruto walimwahidi huyu mama hatapata shida, hawajamsaidia. Wale walifika hapa na mandege na masuti kali kali, hakuna mtu.